الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته، إنه فقد فاز المتقون. عباد الله، عما قليل يطالعنا شهر رمضان. Muda si mrefu kutoka hivi sasa tutakuwa tukiishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Zimebaki mbele yetu siku 8 au 7 kuishi katika mwezi huo. Matarajio Jumamosi ijayo tutakuwa ndani ya siyamu, ukiacha ya kesho ama Jumapili ikiwa ni 30. Ndugu zangu wa Kiislamu, kabla ya Ramadhani kuingia na ishakaribia, ni kipi ambacho mimi na wewe tumekifanya ikawa ni kielelezo cha kwamba wewe unahitajia mwezi huu, unataka kuishi ndani ya Ramadhani? Ni kipi? Ikhwan, al-afdal ma nastaqbiluhu shahr Ramadan, mambo au jambo bora zaidi ambalo mimi na wewe yapasa kuwa tuwe tumefanya, na kama hatukufanya basi palipobakia tufanye juhudi yote kwa asilimia kubwa tufanye jambo hilo. Lipi? Na mambo kama manne wastani insha Allah taala kuyazungumza katika hotuba yetu fupi hii ya Ijumaa leo. Jambo la kwanza, al-ikthar min at-tauba wal maghfira. Mimi na wewe kukithirisha zaidi toba kwa Mola mtukufu na istighfari kwa wingi sana. Watubu ila Allahi jami'an la'allakum tuflihun, tubieni nyote kwa Allah ili muweze kufanikiwa. Ramadan shahru tauba wa shahru al-maghfira, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa toba kwetu sisi na ni mwezi wa sisi kusamehewa na Allah tabaraka wa taala. Sasa iweje mja ambaye anatarajia kuingia katika mwezi ayapate haya, yeye mwenyewe hajakuwa tayari kwa mambo hayo? Ni wazi kwamba ya kupasa wewe kwanza urudi kwa Mola na kuleta istighfari sana kama mwanadamu na mengi uliyofanya ambayo si sahihi, ili usafishe mazingira iwe sahali kwako ndani ya Ramadhani kufanya amali mbalimbali, lakini pia kukubaliwa na amali hizo na Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, katika kitu ambacho kinazuia baraka, kitu ambacho kinazuia kheri kwako usifanye au ufanye bila malipo, basi miongoni mwa hayo ni madhambi ambayo mimi na wewe tunayo. Kwa lazima tutubie toba ya kweli ili tuweze kupata baraka na mafanikio katika mwezi huu unaokuja. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin waj'al lakum jannati waj'al lakum anhara.
Aya zote zinaonyesha wazi kwamba istighfari ile ikiletwa kweli kwa mja analotarajia, Allah atamtilia baraka na mafanikio makubwa. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, katika mambo ambayo yanazuia wewe jitihada yako kufanya na ikafanyika ikakubalika ni madhambi ambayo unayo. Kwa ili uweze kufanya na ukubalike na ufanye kwa wepesi na Allah akuridhie, lazima wewe mwenyewe urudi kwa Mola ujitakase. Tubia. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini tubeni kwa Allah toba ya kweli. Toba ya kweli ni wewe kwanza kabisa, kuna dhambi unaifanya katika madhambi ambayo Mungu hataki wewe ufanye, basi jambo hilo liache, jing'oe kwenye jambo lile. Lakini pia jutia jambo lile, sio kwamba naacha kwa muda nitarejea, jutia. Na tatu, azimia kwamba jambo lile hutaweza kurejea tena, madhali ni kosa, halimfurahishi, halimridhishi moyo wako, basi kwamba jutia na azimia kwamba hutoweza kurejea tena. Na haki yako na viumbe wa Allah, ukiacha Mola mtukufu ongeze mbili. Kuna haki ya mwenzio irejeshe, ikiwa kitu au neno, weka sawa, muombe samahani. Hapa wewe utakuwa umeleta toba ya kweli. Ni rahisi na ni sahali kwako unapoingia katika ibada hii, Allah kuletee baraka. Hawezi kusamehe Allah kama unaingia kwenye Ramadhani yako bado una uteshi na ndugu yako, una ugomvi na ndugu yako, una chuki na ndugu yako, hamuelewani ndugu yako, si rahisi wewe kuweza kutubiwa. Unawekwa pause, waache hawa mpaka wapatane. Fursa ni hii, wakati ni tutumie nafasi hii. Ama jambo la pili ambalo mimi na wewe ni muhimu sana kulitengeneza, kulifanya, nadhif qalbaka, safisha moyo wako. Tubia kwa Mola wako. Sasa ufanye moyo wako kuwa safi. Usafi huwe na Mola wako, usafi huwe na viumbe wa Allah tabaraka wa taala. Usione tabu kwenye maradhi ambayo yamejishindilia na yako kwenye moyo wako hayatoki, maradhi ya chuki, maradhi ya kibri, maradhi ya kujiona na mfano wa vitu kama hivyo, lazima uvitengeneze. Limadha? Lianna alqalba manat qubuli alamal, ni sehemu ambayo matendo yakubaliwa ni kwenye moyo. Allah hakulipi ila anaangalia kwenye moyo wako kuna nini. Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah haangalii una mwili mzuri kiasi gani, umevaa vizuri kiasi gani, ili ulipwe unatazama kwenye moyo wako kuna nini. Mtume anasema la tabaghadu wala yatahasadu wala yatadabaru, ila akhir hadithi, wa kunu ibadallahi ikhwana. Enyi viumbe, msichukiane, msihusudiane, msifanyiane njama mbaya, vitimbi dhidi ya mwenzio, usifanye hivyo. Kuweni waja wa Allah mliokuwa ndugu wenye kupendana, shikamaneni kwa pamoja. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, jambo la pili muhimu kwako, nadhif qablaka kabla dukhuli Ramadhan, safisha barabara moyo wako ukae safi kabla hujaweza kuingia katika ibada tukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Al-amru thalith, jambo la tatu, aniyatu saliha al-khalisa. Muislamu, moyo ukiwa safi, hapo hapo sasa dhamira ya kweli, nia sahihi iliyokuwa inatafuta radhi za Mola itabidi ikae katika moyo huo. Bila moyo kuwa safi haiwezi kuwa. Kwa hiyo sasa tengeneza mazingira ya nia yako, namna gani unaikabili Ramadhani yako, na ili uandae vizuri nia nzuri katika jambo lile la kheri, basi kuna masuala kadhaa jiulize, alafu yaletee majibu. Swala la kwanza jiulize, limadha nasumu Ramadhan? Hivi kwa nini sisi tunafunga Ramadhani? Kuna kitu gani? Swala la pili, walimadha nasumu, tunafunga kwa ajili ya nani? Swala la tatu, walimadha nuridu fi siyamina hadha, nini tunakusudia katika funga yetu hii sisi? Sasa masuala hayo ukijiuliza ukapata majibu yaliyokuwa sahihi, ima wewe mwenyewe au kwa kujisaidia kupitia watu wengine, Bila shaka ukiingia katika ibada hii ya Ramadhani utakuwa safi. Lidhalika qala alayhi salatu wassalam, man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ameweka masharti kuweka sawa atakayefunga Ramadhani imanan wa ihtisaba, imanan wa ihtisaba, imanan billah. Huyu mfungaji amefunga kwa ajili ya kumwamini Allah tabaraka wa taala, wa bifardhiyati sawmi alayhi, akiamini ibada hii tukufu Allah amenifaradhishia mimi mja wake, hakunionea, hana chuki na mimi, hana bifu na mimi, bali ana mapenzi makubwa nami kunisogeza kwake, na angenipa hiari nisingefanya, lakini kanilazimisha ili kunisogeza kwake. Walam yakun karihan, huyu mfungaji hajachukia ibada ile, hafungi huku haipendi, anaifunga kwa shauku na hamu kubwa kweli kweli. Kama umeanza kweli kwa tauba na maghfira kwa wingi sana, ukasafisha moyo wako, ndugu yangu, wallahi utaona Ramadhani inachelewa. Kwani sisogei na mimi nikadiriki nikaingia? Kwa ndani yake kuna mengi mazuri ambayo umeandaliwa wewe. Usiku wa mwanzo wa Ramadhani hujaanza kufunga mchana wake, usiku wa mwanzo milango yote ya moto inafungwa, milango ya pepo inakuwa wazi. Yule laini Iblis anafungwa kwa ajili yako wewe, alafu unaitwa ewe ya baghi alkhair wa ya baghi alshar, unaitwa ewe ambaye unaitafuta khairi, aqbil ya baghi alkhair aqbil wa ya baghi alshar aqsir. Na wewe ambaye bado unaonekana unapenda shari, zuia. Usiku wa mwanzo huo unaingia wewe, haya mambo unayapata. Kwa nini basi wewe usiingie na raghaba, usiwe na mapenzi makubwa kwenda kwenye ibada hii tukufu ya Ramadhani? Walam yakun karihan, hana chuki, hajachukia, wala shakkan fi thawabihi, wala hana shaka yoyote katika ibada hii. Ihtisaban, anataraji malipo kwa Mola wake. Kwa hiyo hana shaka na malipo, anaamini kwamba endapo atafuata vigezo akajitahidi kufanya kama anavyoelekezwa, hakuna wasiwasi kwenye malipo, Mola wake mtukufu atamlipa. Anajenga dhamira hii na dhana hii nzuri kwa Mola wake mtukufu. Hina idhin kharaja min adh-dhunubi kayaumin waladat ummuhu, hapo sasa ndiyo atapata faida. Ramadhani inaingia, anayafanya haya, inamaliza Ramadhani, anamaliza akiwa safi kama ile siku alizaliwa akaja duniani akiwa safi, hana dhambi hata kidogo, kwa sababu ya Ramadhan. Ramadhan sababun lilmaghfirah. Ramadhani ni mwezi unaosababisha wewe usamehewe, ni mwezi unaokuinua kweli kweli usogee karibu na Mola wako. Fadhila zake ni nyingi, hazidhibitiki, watukufu wa Islam. Aqulu ma tasma'un fastaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah subhana man ba'atha Muhammadan bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnati kalqamari idha talaha wa man tabiyahuma sara fi daw'i an-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma 'asha fi dhulmati al-layli idha yaghshaha. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibadallah, al-amru ar-rabi, jambo la nne, haddid hadafaka fi shahr Ramadan. Ikiwa hali ndio hiyo, chukulia wewe anakuja mgeni kwako, na mgeni huyu unamjua ni nani, atokea wapi, anakuja nyumbani kwako, na unamjua mgeni huyu ana faida gani alizokuwa nazo ambazo Allah amempa. Bila shaka utatengeneza malengo na means za kufikia malengo hayo kwa mgeni huyu atakapokuja.
Huyu mgeni ana hichi na hichi na hichi, vipi nitafaidika na kile kitu chake hapa akija mpaka atakapoondoka? Basi utatengeneza mazingira kwanza, lengo lako la kufikia kwenye yale ambayo unayatarajia, alafu na kuandaa means, njia, hatua moja baada nyingine kufikia huko kwenye malengo hayo kwa mgeni yule. Sasa huyu mgeni wa kidunia unayafanya hayo, anakuja mgeni mwenyewe kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, mwezi wa Ramadhani. Je, umetengeneza malengo yako ni yapi katika Ramadhani hii? Ushafunga Ramadhani ngapi? Malengo yako umetayarisha? Na hayo malengo ambayo umeandaa, je, kipi ambacho wewe umeweka mkakati kufikia malengo hayo? Inawezekana nasema sifahamiki, lakini ala sabili mithali, kwa njia tutoe mfano. Kawaida wewe nje ya Ramadhani si msomaji wa Qur'ani, mvivu. Je, ndani ya Ramadhani na faida iliyokuwepo hiyo isiyomithilika ya malipo, umejipangiaje kuhusiana na Qur'ani yako? Ratiba yako ya Qur'ani umeipangaje? Na wallahi Muislamu, kama ukijipangia ratiba hiyo na ukaidumisha mpaka Ramadhani inakwisha kwa muda uliojipangia, ukaenda nayo hivyo, kwa nini Mungu asikuinue wewe? Haddid hadafak, weka lengo, jipangie, tengeneza utaratibu. Kawaida nje ya Ramadhani si mtu wa kheri kujikithisha kufanya kheri. Sasa Ramadhani inaingia, umejipangia kiasi gani kukithirisha adhkari, istighfari, tasbihi na mfano kama huo, umejipangiaje? Nje ya Ramadhani mara nyingi sala hizi za kawaida hupati kwa jamaa, huna sunna. Haya, Ramadhani inakuja, umeweka mkakati gani kisha kwamba Ramadhani inaanza mpaka inamaliza, sitaki nikose jamaa ya swala ya fardhi, nisikose sunna nizipate na jamaa niipate. Kama hujatayarisha mazingira haya ukasubiri Ramadhani pop imeingia, shekhe, if you fail to plan, you plan to fail. Ukishindwa kupanga, ulipanga kushindwa mwenyewe. Fursa ni hiyo inakuja na unaijua mapema ya Ramadhani yaisha, unajua Ramadhani nyingine inakuja, na miezi kila siku unahesabu. Sasa kwa nini hujajipanga? Ina maana wewe umekuwa mzembe kiasi hicho, huna haja, humjui Mola wako, umeshindwa kutoa thamani ya kile ambacho Mungu amekupa. Kakupa uhai, amekutunuku miongoni mwa wachache ambao wanaingia kwenye Ramadhani, alafu bado umeshindwa kujiandaa na kujipanga vizuri. Sayyidina Ali anasema wattaqullaha wa nadhimu umurakum, mcheni Allah. Na katika mambo yanaonyesha wewe kweli unamuogopa Allah na unajua Allah anakuona, yupo na atakulipa, ni kujipanga vyema katika maisha yako. Vipi unatekeleza kuipata akhira yako vizuri? Anasema Mtume salama, inna Allaha yuhibbu al-abda idha amila amalan an yutqinahu, Allah anampenda mja anapofanya amali aifanye katika hali ya umakini na ubora wa hali ya juu. Sasa kama wewe hujatengeneza mazingira na kujipanga, hili jambo utalifanyaje kwa ufanisi na kufanikiwa? Tengeneza mazingira mazuri katika Ramadhani, panga ratiba yako vizuri. Kama ni baba, wewe na familia yako unaipangiaje familia yako, vipi unaisimamia, kisha kwamba projekti hii ambayo wewe Mungu anakuletea unaingia kwa usalama, unatoka katika hali ya ubora mkubwa sana. Ukishindwa kuandaa si rahisi. Al-amru al-khamis wa huwa al-akhir, jambo la tano la mwisho, ad-du'a. Ndugu zangu, hakuna jambo langu mimi na wewe tutafanikiwa kama tulivyojipangia kama hatukuwafikishwa na Allah tabaraka wa taala. Katika means na nyenzo pekee inayokupa nguvu na uthubutu ukafika pahala wewe ukaweza kufanikiwa jambo ambalo hukulitarajia kufanya na ukafanya, shekhe, ni kulia na kurudi kumwomba Allah kweli kweli. Dua, maombi ni msingi mkubwa sana kwa Uislamu. Ukishindwa hiyo ndugu yangu, basi addu'a huwa al-ibada, dua ndio ibada. Mtume anasema maneno haya, akasoma kauli tukufu ya Allah, innal ladhina yastakbiruna an ibadati sadkhuluna jahannama dakhirina, wale wanaojivuna kiburi hawaniombi mimi wataingizwa katika moto wa jahannam hali ya kuwa ni madhalili. Hapa tulipofikia tuna Shabani 22, 8 7 zimebakia. Utafika huko wewe? Hatujui, masini ya Mungu. Kuna watu walitarajia sana, walijipanga, lakini roho zao zimeondoka kabla ya Ramadhani. Juzi, jana, leo watu wanazikwa. Nani alisema leo tarehe ataondoka?
Hakutarajia hivyo, ameingia Shabani akawa na matumaini makubwa, Ramadhani ndaingia, lakini amefariki na kuna kuumwa na mfano kama huo. Sasa je, unafanyaje wewe katika kupata vyema ibada yako hii? Muombe Allah adua, akthiru min adua, kithirisha sana kumuomba Allah tabaraka wa taala. Katika vitu ambavyo vinaondosha kadari kwako, basi ni maombi. Muombe Allah kwa ikhlas, kwa unyenyekevu mkubwa sana. Kwanza akupe taufiki ndani ya Shabani kujipanga vizuri na kujiandaa na Ramadhani, lakini pia muombe akufikishe katika mwezi wa Ramadhani ili uweze kufanya hayo uliyokusudia katika mwezi wa Ramadhani. Na ikitokezea hakuna jinsi, basi Allah kuondosha yaliyokuwa amekuridhia katika ulimwengu huu. Hilo ni lako wewe, kama usipofanya wewe mwenyewe. Man amila salihan falinafsihi, atakayefanya kheri ni kwa maslahi ya nafsi yake mwenyewe. Wa man asaa fa alaiha, atakayeharibu madhara yanamrejea mwenyewe. Ndugu zangu watukufu wa Islam, fursa iliyo mbele yetu ni fursa adhima, muhimu sana. Kwa hivyo haya tuliyozungumza, jitayarishe kwayo, jipange kwayo, jiandae kwayo, jua wewe ni mhitaji. Sasa halafu utaondoka. Ikiwa umeanza kujitayarisha na unafanya kweli kweli, Allah akachukua dhamana yake, basi yaliyobakia si uwezo wako. Lakini umejiacha una wasiwasi wote, usitafute kumlaumu. Fala talumanna ila nafsaka, usilaumu ila uilaumu nafsi yako. Hadhihi tadhkira, huu ni ukumbusho. Faman shaa, anayetaka afanye maamuzi magumu kuanzia hivi sasa. Ajue ni mja, hana khiari, hana maamuzi, yupo katika limit na mwongozo wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo abadilike hivi sasa na ajitayarishe kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wenye kheri na ubora wa hali ya juu kwa ajili yako wewe. Ittakhadha ila rabbihi sabila, ajitengenezee njia salama kurejea kwa Mola wake. Qala alayhi salatu wassalam, man salla alayya salatan sallallahu alayhi ashra. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'daa ad-din. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subul salam. Rabbi najina min adh-dhulumati ila an-nur. Allahumma barik lana fi Shaban wa ballighna Ramadan. Ya Rabb, barik lana fi Shaban wa ballighna Ramadan birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ashfi mardana, Allahumma ashfi mardana warham mautana. Allahumma ashfi mardana warham mautana وبلغنا ما يرضيك أعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.